Haya haya wadau, leo tunalianzisha tena jengine. Leo safari yetu tunaelekea wapi? Lushoto. Hao tunachanja mbuga, tunachanja mbuga kuelekea wapi? Lushoto. Hiyo barabara mnaijua hiyo ya wapi hiyo? Hiyo ni Tanga, Segera, Korogwe, Rombo. Hao tunaenda zetu, ndio hiyo barabara tunaipuyanga hiyo sasa. Tunaitafuta Lushoto hiyo. Kwenye milima huko nakwambia. Basi safari yetu ndio imeanzia hivyo. Hao tunaenda zetu. Tunafukuza upepo hapo nakwambia, raha ndani ya roho. Sio mchezo. Hao tunaenda zetu wenyewe hapo nakwambia, full mafoto nakwambia, tunajifotoa kweli kweli. Haya, ndo kama hivyo mnavyotuona hapo wenyewe katika usafiri wetu, ndo tunaelekea kupanda milima. Hao hapo tumeshakatisha ile njia sana, tunataka kuanza kupanda mlima ya Lushoto hapo sasa. Rombo kuingia mkono wa kulia hapo tayari tunaanza kuitafuta milima ilipo hapo mwanangu. Wenyewe nakwambia kwa kweli, karibuni Tanzania. Tanzania kuna vivutio vingi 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 vingi, maporomoko, wanyama, mali asili. Ona hilo bango hilo, ndio tunakaribishwa karibu Lushoto hapo. Hilo bango hilo. Tunatembea tu wenyewe, bango jingine hilo linatukaribisha hilo. Tukaribisha Lushoto huko, Lushoto huko, mlima Usambara huko. Tumekutana na wenzetu na wao wale Alfadi ile na yenyewe tunaenda tunapanda nao. Tumekutana huko huko. Ndio tunaenda nao. Haya, unaona tunaanza vilima jamani. Hey, asikwambie mtu, vilima vikali, vikali vilima nakwambia. Vilima vikali, mimi kuna sehemu mpaka nafumba macho. Mama, mama, jamani vilima, jamani bonde. Basi wananicheka nakwambia, naambia nichekeni lakini naenda. Hao bado tunapoanza safari ya kutoka hapo Rombo kuelekea hapo Lushoto, nafikiri ni kama kilomita sikumbuki vizuri, lakini kwenye 35 hivi. Sisi tumepanda kama kilomita 35 kutoka hapo Rombo hapo njia panda hapo ya kukata kushoto kulia hapo mpaka huko Lushoto ambako sisi tumefika. Ni kilomita 35. Yaani kuzuri, unaona sasa ndo tumeshaanza hayo mavilima. Unaona kule chini kule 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 ndo chini tulikotoka kule. Hapo tayari tusha kuwa katikati ya kilima hapo. Ndo tunapanda msitu mnene. Msitu mnene tulikotoka kule chini kama mnakuona kule. Ndo tulikotokea huko. Basi safari inaendelea, tunaona pia wana kijiji, tunaona bonde hilo hapo. Nakwambia muona kule chini kule. Mandhari nzuri inavutia, full green. Wallahi Tanzania nzuri nyie. Tanzania nzuri sana na ina vivutio vingi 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 vingi. Na washauri watu tufanye royal tour, tusiachie tu wageni, hata sisi wenyewe tunatakiwa tufanye royal tour kama hivyo. Tunaenda kutembea, tuna refresh mwisho wa mwaka huu. Sio mchezo. Basi safari ndio iliendelea kama hivyo. Ngoja niwacheni kidogo muangalie, alafu niendelee na maelezo yangu.
Umeona sasa, umeona maporomoko sasa yalivyo, eh? Miamba hiyo na milima. Milima imechongwa hiyo. Umeona? Sasa hapo tumekuta watoto wameweka chupa katikati ya barabara, alafu kama wanasimamisha gari, wanasimamisha hivyo, kumbe kama wataona kuna gari upande wa pili inakuja na wewe unatokea huku, basi upande mmoja unausimamisha. Umeona hao watoto hao wanasimamisha upande mmoja, ni kwenye zile kona kali kuna watoto wanakaa, so wamekaa tu wenyewe. Wakikaa wale watoto wanakuwa wanasimamisha gari ya upande mmoja ili ya upande wa pili muweze kupishana vizuri. Ndio hivyo. Mimi mwanzo nilishangaa, hawa watoto mbona wameweka chupa njiani? Kwa nini wameweka chupa njiani? Alafu katikati ya barabara? Kumbe ndio ishara yao kwamba ukiona vile inabidi slow down. Ukisha slow down kuna gari nyingine inakuja. Kwa hiyo lazima hapo mmoja asimame ili muweze kupishana, maana barabara yenyewe kidogo sio pana sana, barabara ni nyembamba, kwa hiyo lazima mfanye hivyo. Sasa kwenye zile kona kali ndo watoto wanakaa. Kuna sehemu nyingine mtaona zimewekwa vioo. Zile sehemu ambazo hazina vioo kwamba huwezi kumuona mwenzio japokuwa unapiga honi, lakini na hao watoto wanasaidia kusimamisha ili watu waweze kwenda kwa usalama zaidi. Ehe, muona sasa mandhari hayo mazuri. Tunaenda nayo tu, tunaenda nayo tu. Haya, angalieni, nitakuja tena kuzidi kuendelea kuwapa maelezo. Alafu watu wengi wanaenda kutembea, muona hao wengine tunapishana nao. Ehe, nao pia wanakwenda huko juu huko. Hapo tumekutana tena na kijiji hicho. Huko milimani tumekuta kijiji cha kwanza hicho tunakipita. Kijiji tu watu wengi, maendeleo mazuri. Ehe, tumekutana na hicho kijiji, tumekutana na hilo gari kubwa nalo lenyewe linaenda, binti anaenjoy kama mnavyomuona, anaenjoy, wamefunga shule hao, kwa hiyo ndio hivyo. Unaona magari hayo mengine ya tours, mengine ya kawaida kama magari tu ya kawaida kama hizo zetu sisi, ndio tunapishana hao, tunaenda zetu. Hatujamaliza kijiji hicho. Hatujakimaliza, tunaenda nacho tu. Vijiji vizuri vizuri kwa kweli. Unaona maendeleo hayo kwa Lushoto huko. Hapo tukasema hapana, hebu ngoja, mbona hapa pazuri, panavutia, hebu tushuke tupige mapicha picha kidogo. Unajua tena mapicha kwa wingi, kuenjoy. Unaona dada anavyoenjoy? Kwa raha zake. Ni hapo tukasema hapana, wacha tupaki gari pembeni, tupige picha. Sio mchezo, si kwa vilima hivi. Haki ya Mungu. Kwetu Zanzibar hakuna mavilima makubwa makubwa kama hayo. Basi visiwani huko kwetu sisi tushazoea maboti tu. Basi tukashuka hapo, halafu baadaye tukasema ngoja kuna kihoteli hapo tumekiona, tukasema hebu tushuke tupate labda maji, chakula kidogo, tule tule, maana tulikuwa hatujapata mambo fulani. Tukashuka kwa ajili pia na kuchimba dawa, tukaanza tena safari. Nao tunaenda zetu milimani huko. Safari ndefu, kilomita 35, mkumbuke nimewaambia, kutoka hapo mjini Rombo hapo kupanda huko juu. Tunaendelea na safari yetu. Mwache kidogo mpumue, muangalie mandhari, mcheki cheki hiyo green, na udongo tena wetu wa asili, udongo mwekundu. Nimeacha muangalie kwanza, alafu tutaendelea na kuelezana mambo mengine zaidi.
Tumerudi tena, unaona vijiji vingine hivyo tunavipita. Kuna vijiji vingi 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 ukipita, yani kuna vijiji vingi unavipita, kijiji mara kijiji hiki, mara kijiji hiki, mara kijiji hiki. Lakini hatusimami kwa sababu tumeona hizo kilomita za kupanda huko juu ni nyingi. Kasema tutasimama kila kijiji, wacha tu wengine tupite tu. Hapo tunakula taarabu yetu wenyewe kwa raha zetu, tunasikiza mwambao wa pwani, mataarabu hapo ya kufa mtu. Hapo tunasikiza taarabu hapo. Mtu mjasiri haachi asili ati. Tunatembea hapo nakwambia, na tunasikiza taarabu, unaona safari kidogo inakuwa fupi. Yaani ukiwa katika safari kama hivyo, ukisikiza kimziki kwa mbali, unakisikiza shiti, unacheza kidogo kidogo, unacheza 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 hivyo hivyo, ili mradi uone safari si ndefu sana. Ndio hivyo. Hapo sasa tumeshafika. Tumeenda hapo, kuna kilima hicho kinaitwa hapo. Sasa tumefika maeneo ya Ileje. Ehe, si ndio tumeenda hapo Ileje, tumeshuka sasa kabisa. Tumesema tusiende hoteli kwanza, hebu kwanza tuanze kutembelea hayo mambo. Kwa hapo tumeshafika kwenye hiyo inaitwa view point. Kwenye hiyo view point ndio tukawa tunapiga piga mafoto hapo. Yaani huko chini kuna bonde, ukiangalia kwenye hilo bonde chini kabisa, huko chini, maana hapo sisi tuko mlimani juu, upande wako wa kulia utaona mazinde chini utaiona. Alafu ukiangalia kule chini, unaona kule chini kule ndo kuna ile barabara ya kwenda Arusha chini kabisa, maana hapo sisi tuko kileleni kabisa. Eneo hilo linaitwa Ileje View Point, ndo hapo sasa tupo. Tushapiga piga mapicha hapo sehemu hiyo, tunasogea sasa kuelekea sehemu nyingine kwa ajili ya kupata mapicha picha hapo. Hapo kuna view nzuri ya kuangalia. Afu unaona hapo unavyofanya hapo, ukiita neno lolote unalolisema, labda hello au karibu Afrika au karibu Tanzania, inajirudia ile mwangi. Ndio maana unaniona nimefanya nilikuwa naita. Na alafu hapo hapo hilo eneo jingine hilo sasa kuna sunset. Sunset nzuri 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 kweli kweli. Si unaona kule? Unaona ile sunset? Unaiona ile? Ehe. Hiyo sunset nzuri. Sasa hapo unaweza ukachukua picha aina tofauti tofauti. Kama hapo umeona hivyo unavyofanya hivyo, unakuwa kama unalikamata jua. Sasa ukipiga picha ya kawaida ya still picture, unalikamata lile jua lile. Unaona hiyo ni sunset hiyo. Hapo ni sehemu ya sunset, hapo tunapiga picha.